Mimi Anna Elisha Mghwira naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wake katika kazi ya mkuu wa mkoa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Anna Elisha Mghwira naapa kwamba katika kazi yangu ya mkuu wa mkoa, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu, isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Lakini siku zote nimekuwa nikisisitiza Tanzania kwanza. Of course wapo wengine wamekuwa wamesema mbona ulishazungumza hutashirikiana, sitateua mpinzani. Ni lazima watu waelewe nimezungumza hilo mahali gani. Nilizungumza nikiwa Zanzibar. Lakini pia msimamo wa kutokumteua mbunge wa upinzani katika nafasi zangu 10, sitafanya hivyo kweli. Nimeshateua 9, nimebakiza nafasi moja, na hiyo nafasi moja haitakuwa ya wapinzani. Wapo watakao kuonea wivu wa kwenye chama chako, wapo watakao kuonea wivu waliokuwa wana CCM walitaka nichague tu kutoka CCM, wapo watakao kuonea wivu hata wa Chadema kwa sababu sikuchagua huko, pamoja na kwamba wako wengi wananiombaomba mpaka wabunge, lakini nimesema hapana, nataka upinzani uwepo. Mimi nampongeza sana Mama Anna, ni mstaarabu, ni very focused, ni msomi mzuri. Ninajua kwa nafasi niliyomteua atafanya kazi vizuri, kwa sababu ni mpenda maendeleo, hapingi kila kitu. Wapo watu kila kitu ni kupinga tu, na wanapopinga tuna information zao nyingi, lakini saa nyingine tunawahifadhi tu. Wapo wengine wanahangaika kutafuta data, especially kwenye madini kule, anahangaika we, anatuma message kwa wala nao watafuta data, ati nitashtakiwa. Wewe ukishakuwa mwanasheria unaogopa kushtakiwa? Ngoja nitasema siku nitakapopokea hilo ripoti. Lakini kwenye leo, Anna, nakupongeza sana, nenda ukafanye kazi, katumikie Watanzania, kamtangulize Mungu, kafanye kazi ya Mungu kwa ajili ya Watanzania, katatue shida za Watanzania, za wana CCM kazitatue, za wana Chadema kazitatue, za wana CUF kazitatue, za wana ACT kazitatue, za wale ambao hawana chama kazitatue, wote ili kusudi tujenge maendeleo ya kweli kwa Watanzania. Unafahamu wewe Mheshimiwa Anna, mimi nilipokuwa nikiomba kura nilikuwa na nadi ilani ya Chama cha Mapinduzi. Yako mambo muhimu ninayotakiwa kuyatekeleza mle. Nenda ukasimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Uwezo huo unao. Mimi nina imani kubwa sana na wewe. You are capable, utafanya kazi nzuri.